Mshenga kiziwi, mshenga kiziwi, mshenga kiziwi, ho, ho, ho. Mshenga kaingia kazini, mshenga yupo ofisini, mshenga hanajiamini, huyu ndo mshenga wangu mimi. Kwanza hana rongorongo, huyu mshenga wa kibongo, hataki mafundofundo, ni mapigo na mwendo.
Umefika mapema.
Ah, tambo tumefika. Sasa bila kupoteza muda, kwanza mimi sipo sawa. Unajua jambo niloambiwa na Kipipi bwana, mpaka sasa hivi yani hapa sijui kama nisemeje. Hivi ni kweli umeolewa?
Ndio, nimeolewa. Kwa hiyo ulitegemea nini? Kwa nikae tu nikusubiri wewe? Mawasiliano yenyewe hafifu, ukipiga kwa mwezi mara moja. Enyewe huko ulikoenda chuo kuna warembo kibao wazuri wanaobadilisha nguo kutwa mara tatu, kutwa mara tatu. Ulitegemea nini?
Hivi unachokiongea unakisikia kweli? Alafu unajua sijategemea kama unaweza ukawa na maneno kama hayo. Hmm? Vera, hebu niangalie kwanza. Unaongea tu simple. Sawa, ni kweli kama usemavyo, tangu nilipoenda kusoma mawasiliano yalikuwa hafifu, kwa sababu kule mimi nimeenda kusoma, lakini nashangaa mimi na wewe mara mwisho kabla sijaondoka tuliongea, tulikubaliana, tulikuwa tuna ahadi nyingi, na nilikwambia kwamba naenda mwaka huu mmoja, yani mwaka mmoja. Umeshindwa kunisubiria, umeshindwa kunitunzia penzi langu mwaka mmoja. Serious? Au ulishapanga usaliti?
Hapana, sio kwamba nimeshindwa kukutunzia. Wewe mwenyewe pia ni chanzo pia cha mimi kufanyaje kuolewa mapema, maana ulikuwa hata unijali, hunipi muda, hata tukae kama zamani tunapiga stori tunaongea, ningekuwa hata na akili na moyo na mimi ningesema huyu mtu ninaye pamoja, lakini ukipiga simu niko bize na vipindi na nini. Nimeona hilo ndio jambo sahihi kwangu. Kwa hivyo muda wenyewe kwanza ulikuwa umefika wa mimi kuolewa, alafu sikujua kama utaweza kurudi karibuni. Nikajua ushatekwa huko.
Hapana, ungenisubiri Vera, mwaka mmoja kweli, ungenipa hata muda kidogo, ungevumilia. Ndio nilikuwa busy, lakini si tulikuwa tunaongea, eh? Tulikuwa tuongee.
Ndio hivyo, mimi nishaolewa bana.
Unajua sitaki kuamini kabisa, alafu nilikuwa nasikia tu maumivu ya mapenzi, ila sasa ndo nayaona, nayapitia. Yaani hebu jaribu wewe kuassume mimi ndo ningekuwa nimekufanyia hivyo ambavyo umenifanyia. Mimi kule chuo sijapata wadada, sijapata wanawake, japokuwa kule wapo wazuri na warembo, lakini nikasemaje, na mpenzi wangu ambaye nimetoka naye mbali na malengo naye, mwaka mmoja kweli, mwaka mmoja.
Ndio hivyo, ishatokea.
Sawa, ila tambua maumivu ulioniachia hawezi kupona. Acha mimi nikapambana, labda nitampata anayenipenda.
Shemeji vipi?
Safi, karibu.
Ah, asante.
Karibu.
Sana basi. Hamna. Habari za hapa bwana shemeji yangu? Ah, nimekutoka salama.
Karibu.
Asante. Kaka yupo?
Kaa tu kwenye mizigo yake.
Ah, kama kawaida, ndio. Kabisa. Vipi lakini harakati hapa nyumbani?
Salama tu, sijui wewe.
Ah, mimi si jambo kabisa. Mbona kama ukae kinyonge nyonge hivi?
Kawaida.
Mm. Ah, sawa bwana shemeji. Sema mimi sina mengi mengi sana hivi. Kuna sehemu naelekea kidogo. Sema nimekuja na zawadi yako kidogo.
Asante.
Nashukuru. Sema mfuko nilikuwa nahitaji, mara kuna mazaga fulani hivi nikabebe hapo mbele hapo. Eh.
Haina shida, ngoja nikae. Shemeji, samahani, njoo.
Naam. Niambie shemeji.
Asante. Maana vitu ulivyoniletea kama ulikuwa unajua vile ninavyovipenda.
Kweli?
Kweli.
Ah, hamna, kawaida. Unajua tena nimebahatisha tu.
Ah, asante.
Basi sawa shemeji, mimi nashukuru kwa hilo. Ngoja niende maana inabidi niwahi kidogo ya maeneo nilikwambia.
Haya.
Haya, poa, baadaye.
Haya. Shem, samahani.
Niambie shemeji.
Shemu, lile swala lako uliokuwa unanielekeza mwenzio nimekukubalia.
Mke wangu, nadhani majibu nimeyasikia kwa daktari. Mimi tena mumeo siwezi nikakupa ujauzito, na nilipopata majibu hayo kwa kweli imeniuma sana mpaka sasa hivi, yani nilikofikia sielewi, kwa sababu mwenyewe hapa nahitaji heshima, manake kutoka kwako. Ya changamoto kubwa ndio kama hiyo tulivyosikia daktari, siwezi nikakupa ujauzito.
Swala gumu, mwenyewe nimemsikia vizuri leo. Aliongea pale dokta, nimemwelewa, ila usijali kwa hilo, tupo pamoja, sitokuvunjia heshima wala hautoona mabadiliko yoyote yale, kwa sababu nakupenda sana. Kwenye swala hilo, wewe ondoa shaka, tupo pamoja.
Sawa, mimi nimekuelewa mke wangu, ila mkubwa na mawazo sana kuhusu wewe, kwa sababu familia yangu haitokuelewa, haitonichukulia mimi na matatizo, kwa sababu kwenye maisha yetu pia, yani utaishi maisha magumu sana. Kama unavyowaona mawifi zako hawajatulia vizuri, yani nawaza sana mke wangu, sijajua itakuwaje. Licha sisi wenyewe tunajua kwamba na matatizo ni nini. Kwa hiyo nanipa kichwa sana kuuma.
Jamani, mume wangu, usiwe na mawazo hayo. Sasa unakoelekea huko usije ukaanza kukonda ukaporomoka. Haya yote ya dunia. Tunavyozidi kukaa tutagundua nini cha kufanya, kwa sababu nakupenda sana mume wangu. Usiwaze hivyo basi.
Najitahidi kuelewa, ila nakuwazia sana wewe, maisha yako utaishi ya taabu sana.
Hata usijali, mimi nikiwa na wewe inatosha. Wacha waongee.
Kweli. Ah, sawa.
Mshenga kiziwi.
Vipi bwana?
Safi.
Habari ya nyumbani?
Eh?
Habari ya nyumbani?
Nyumbani salama. Wewe uko vipi?
Freshi.
Wema?
Safi kabisa.
Eh?
Wanaendeleaje watoto? Wanaendeleaje watoto?
Nani?
Watoto wanaendeleaje huko nyumbani?
Unaenda huku?
Watoto wanaendeleaje? Watoto.
Watoto?
Eh, wanaendeleaje huko?
Ah, walikuwa na maugomvi kidogo. Yeye nimeamaliza.
Umemaliza?
Eh?
Umeyamaliza?
Nini?
Umeyamaliza?
Eh, nimeamaliza.
Ah.
Eh.
Basi sawa. Ila sasa siku nyingine yakikushinda niletee.
Nije kwako?
Siku nyingine ukishindwa ndo uwalete kwangu.
Ah, hawaji leo, hawaji.
Umeelewa?
Mm.
Siku nyingine yakikushinda ndo lete hapo.
Nikishindwa?
Eh, ndo uniletee.
Haya, nitakuja.
Utakuja?
Eh.
Huyu ndo mshenga wangu mimi.
Sasa
nashukuru kwa ujumbe wako.
Nini?
Nashukuru kwa ujumbe wako.
Yuko wapi?
Nashukuru kwa ujumbe wako. Umeelewa?
Ah.
Ndio maana unielewa. Sasa sikiliza. Ni tatizo. Wewe ulikuwa unaenda wapi?
Ah?
Wewe ulikuwa unaenda wapi?
Wewe.
Wewe ulikuwa unaenda wapi?
Mshenga kaingia kazini, mshenga yupo ofisini, mshenga hanajiamini, huyu ndo mshenga.